Ndio maana nasema hivi, kama ninyi basi, ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema. Wanatafsiri neno vipawa, gift. Wanatafsiri vipawa. Niliwaambia ili neno gift kwa Kiingereza usipoelewa context unaweza tafsiri, kwa sababu kwa Kiswahili inamaanisha vitu viwili. Kuna gift vipawa na gift zawadi. Sasa akiwa anazungumza hapa, anazungumzia zawadi. Yaani mtoto wako unampa kitu kizuri, zawadi. Kama wewe muovu unaweza mpa. Akiwa amekuomba, yani anaanzia kule juu. Asante kwa kuleta hii mistari mingine, ndio turudie kule juu kidogo, kwa sababu najaribu, nataka nikuunganishie kitu hapa jioni ya leo. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate anampa jiwe, au samaki badala ya samaki atampa nyoka? Ni swali. Au akimwomba yai, an egg, atampa nge? Alafu ndio anasema basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa au zawadi njema, je, Baba aliye juu mbinguni, Baba aliye mbinguni. Nisikie mtu akisema Baba. Sasa akisema Baba, anayezungumza ni Kristo mwana. Si mnatofautisha Kristo mwana na Yesu mtoto? Mnaelewa hiyo sasa? Sasa Baba akimuita Baba, anayesema ni mwana, na mwana ni Kristo, na Kristo ni Roho, Kristo haonekani. Sasa Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamuombao. Sasa akizidi wapa, cha ziada kinachozidi vyote ambacho Mungu Baba hutoa kwa wana ni Roho Mtakatifu. Kwa sababu ukipewa gari, gari huzeeka. Ukipewa mke, mke huzeeka. Ukipewa mume, mume huzeeka. Ukipewa nyumba, nyumba huzeeka. Ukipewa vitu vyote vya dunia hii vinazeeka. Lakini kuna kinachokaa ndani yako na hakizeeki, kinaitwa Roho Mtakatifu ndani ya mwanadamu. Ndiyo kipawa au zawadi ambayo mbinguni inaweza toa kwa mtu, kwa sababu hicho ndicho kinachozidi vyote. Ukiwa huna Roho Mtakatifu, huna cha ziada. Sio kama hicho Kiswahili kimeeleweka hapo. Walio na cha ziada ni wale waliobatizwa kwa Roho Mtakatifu, ni wale wanaonena kwa lugha, ni wale walio na Roho wa Mungu ndani yao. Kwa sababu huyo Roho ni kitu au ni mtu au ni roho ambaye huwezi pewa na dunia. Kwa sababu yeye sio wa dunia. Huwezi pewa roho na dunia, huwezi pewa roho na shetani. Shetani hana huyo Roho wa Mungu. Sijui kama okay. Hana huyo roho. Huyo roho ni roho wa Mungu peke yake. Dunia haina huyo roho. Sasa kuna mahali ananipeleka, sijui niende huko. Okay, niwekee hapo Wakorintho wa kwanza 2. Nipe mstari kuanzia na mstari tena niende. Okay. Tuende mistari itakuwa mingi mingi hapo, lakini tuanze na mstari wa 8 basi, kwa sababu ya nyie. Nasikia ananiambia nipitie huko kidogo tu, alafu nikupeleke kule. Angalia jirani yako mwambie huyo ndio zaidi ya vyote. Ndio maana amesema hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu. Akikupa Roho Mtakatifu amezidi sana, amekupa kilicho zaidi ya vyote. Kama wababa wa ulimwengu wanatoa vipawa vya ulimwengu, wanatoa zawadi za ulimwengu, wanapeana kwa watoto wao wa ulimwengu vitu vya kiulimwengu, vitu ambavyo vinazeeka. Hakuna kitu baba wa ulimwengu anaweza toa kwa mtoto wa ulimwengu ambacho hakizeekagi. Hakipo.
Sasa kama wa ulimwengu Baba wanatoa hivyo vitu wakiwa wanajivunia, Baba wa mbinguni hatazidi kuwapa Roho Mtakatifu ninyi mwombao. Kwa hiyo akiwa anakupa Roho Mtakatifu, amekupa yeye mwenyewe. Amekupa chanzo cha siri zote. Hii sijui tuendelee na hii kitu mpaka miezi 5 hapa, kwa sababu ninaona hii kitu ni kipana sana. Sema haleluya. Hii kitu sasa. Okay. Anasema hivi, akiwa anazungumza kuanzia mstari wa 6 hapo, anazungumza vitu vizito sana katika hiki kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 2. Lakini anasema akiwa anazungumza kuhusu siri iliyofichwa, na alafu anasema wale watawala wa ulimwengu hawakuijua hiyo siri. Kama wangaliijua hiyo siri wasingamsulubisha. Sasa anaanzia hapo, ndio nitaka tuanzie kidogo ili nikufunulie kitu fulani hapa. Anasema okay, walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu. Yaani Biblia nyingine inasema kuna hekima tunayoisema kati ya waliokuwa kiroho, mature believers, ndio wanatafsiri hapa kuwa wakamilifu. Ukiona wakamilifu wanaweza fikiri wale ambao wamenyooka vizuri. Mature believers, yani waaminio waliokuwa kiroho, ila si hekima ya dunia hii wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri. Sasa siri katika siri, hekima ya Mungu, hekima ni Kristo katika siri, na siri pia ni Kristo. Ile hekima iliyofichwa, Kristo aliyefichwa, ambaye Mungu aliazimu tangu milele, alimficha tangu milele. Kristo ndiye anamzungumzia hapo kwa utukufu wetu, alimficha kwa utukufu wetu huyo Kristo. Hiyo nitafafanua. Nilifafanua hapa kidogo, lakini kuna wengine labda mmesahau, na nitafafanua tena siku nyingine nikiwa nawapa tofauti ya Mungu na Bwana Mungu. Sema amen. Sasa alafu akifika mstari wa 8 ndiye anasema ambao wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata moja, hawajui hiyo hekima mpaka saa hii. Wanaotawala dunia hii hawajui hiyo hekima, hata mmoja wao hajui. Hakuna hata mmoja anayejua hiyo hekima ambayo ni Kristo. Anasema maana kama wangaliijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu. Kama wangalijua hiyo hekima wasingalimsulubisha. Kama walijua Kristo wasingemsulubisha huyo Yesu Bwana Kristo wa utukufu. Sasa ndiye anaendelea mstari wa 9. Sasa mstari wa 9 wengi mnafikiri unahusu vitu. Acha tuangalie mstari ndio tuelewe ndani ya context. Sasa anasema lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halijayaona wala sikio halijayasikia wala haya kuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Sasa mambo haya anayozungumzia hapa, wengi wanafikiri ni vitu, magari, manyumba, nini. Hivyo vyote vimewahi kuingia katika masikio ya watu. Sio wachumba, sio manyumba, sio wachumba, sio magari. Mambo haya anayozungumzia hapo ni Kristo, kwa sababu alikuwa hajawahi kuingia ndani ya masikio ya watu, yani amefichwa, yeye ni siri. Sasa Mungu alikuwa ameandaa huyo siri kwa ajili ya wampendao, sisi wa kizazi hiki. Kwa hiyo hakumaanisha vitu, anamaanisha Kristo. Sasa nipatie mstari unaofuata hapo sasa. Sasa ukiangalia mstari inayofuata ndio tunarudi kwa ule roho, kwa sababu kumbuka kwa nini tumekuja hapa. Tumekuja hapa tukiwa tunaleta tuelewe roho huyu sio shetani, hana huyo roho. Tukizungumzia Roho Mtakatifu kama kipawa au zawadi ambayo Mungu anapeana kwa watu, huyo roho sio shetani, hana huyo roho, na shetani haelewi huyo roho. Shetani pia ni roho, lakini huyo roho ni roho wa Mungu anayeyajua yote ya Mungu. Ndio maana nimeleta haya ndiyo elewe ni roho gani anayemzungumzia na anakaa wapi. Bado mpo jamani? Bado mpo. Sasa anasema lakini Mungu ametufunulia sisi, yani yale yaliyofichwa ambayo hayajawahi kuingia ndani ya Ya maisha ya mtu, ya mawazo ya mtu. Anasema Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Ametufunulia sisi kupitia Roho. Kwa hiyo huyo Roho huyo ndiye anayefunua kila ambacho hakijawahi kuingia ndani ya masikio, hakijawahi wazwa ndani ya akili, hakijawahi kuingia ndani ya mioyo yetu. Roho wa Mungu ndiyo anatufunulia sisi. Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Sasa kwa nini Mungu anakupatia huyo Roho? Anakupatia huyo Roho kama kipawa au zawadi, kwa sababu huyo Roho ndiye anayechunguza mafumbo ya Mungu.